Naam, swali zuri, nafikiri mmelisikia. Min usul ahli sunna wal jamaa arrad min ahli albid'a, arrad, kuwaradi kwa yale ambayo wamefanya mashambulizi kwenye manhaj ar-rasul. Arrad, tunawaradi pindi ambapo kafanya mashambulizi katika manhaj ar-rasul au anataka kubomoa manhaj salaf, lazima aradiwe, kwa sababu huyu tayari ni qaid, ni kiongozi ambaye kashajiamini na karad, tuna mrad. Hatua ya kwanza. Hatua ya pili, min ahli albid'a lakin ma takallam, hajaongea na sisi tunataka tumwelekeze. Lazima iqamatul hujja, kwanza umsimamishie hoja, alafu akikataa ndio unamradi. Kwa hiyo ndugu yangu, haifai kumfanyia mtu raddi kabla hujambainishia na kabla hajaonyesha makucha yake yeye kuongea. Na sio hivi tu, sio kwa ahlul bid'ah, hata ndani ya insijam baina ahli sunna bi ahli sunna, baina ya wanasunna kwa wanasunna. Na hii ndio ilikuwa manhaju salaf, manhaji ya wacha Mungu. Usitegemee, usije ukategemea kwa ahlu sunna wal jamaa wote wakawa kivuli kimoja, lazima itatokea naye raddi bainahum, kuradiwa kati yao, huyu akamradi huyu na huyu akamradi huyu, mpaka wote wakae sawa. Lakini vyote hivi, wewe ambaye umemradi mwenzako, je, ulimfanyia iqamatul hujja? Ulimpelekea pengine perfect mbalimbali kwamba hoja zangu ni hizi katika msimamo wa hili. Je, una hoja ya kuzibomoa? Lakini si hivyo, unamwambia ndugu yangu, wewe umepinda ndugu yangu kwa hoja hizi na hizi, rudi katika manhaji Rasul. Unamwambia katika hali gani? Katika hali ya kumwendea au irsal risala min akhuka, unamwendea au unatuma ujumbe, ana akhuka fulan bin fulan abu fulan, akhuk fulan ibn fulan abu fulan. Hakadha manhaj salaf. Haipendezi kusema tu abu fulan basi unaficha, la, abu fulan jina lako nani? Abu fulan, fahamu hivyo, abu fulan, abu fulan. La, abu fulan ukihitajika utaje jina lako lazima utaje, kwa sababu abu walikuwa wakipenda sana pia kutumia makhawarij kwa kuwapotesha vijana. Akiuliza wewe unaitwa nani? Abu Afsa, Abu fulan, abu kadha wa kadha. Ma yaarifu ismahu hakika, hamfahamu hakika wa jina lake. Kwa hiyo ndugu yangu, kwanza unamfikishia, mtumie risala, ujumbe maalum, andika ujumbe mzuri. Mimi ndugu yako fulani bin fulani, ndugu yangu, naomba nikunasihi juu ya hili. Wewe una msimamo huu, msimamo mbovu kwa mujibu wa salafu salih ridwanullah alayhi. Rudi kwenye manhaji ya sawa ndugu yangu, rudi kwenye manhaji ya sawa na kulingania. Na wengine wanasema ikiwezekana kariri kariri, lakini anapokataa na anauelezea unampiga radi. Kwa sababu ya nini? Umeshamfikishia. Kwa sababu rudud hizi raddi nazo ni katika misingi ya Ahlus Sunna wal Jamaa, lakini kwa masharti haya. Lakini leo mtu anakuwa abus, uso umekunjana, basi tu huyu mtu hayupo upande wake tu, upande wake tu, tayari anakuwa uso umekunjamana, anamchukia, ana khiari tena asimpe nasaha na tena hata asimsalimie, ana khiari hivyo. Na mwingine anaona khiari, bora niwapende hata watu wa bid'a kuliko huyu. La, huyu aqrabu lisunna, shekh, huyu yupo karibu na sunna, huyu yupo karibu na sunna, anaweza akaja upande wako. Kwa hiyo ndugu yangu, tuliposema arraddu ala ahli albid'i, kwa radd tumetumia neno arradd, arradd, raddi ya yote mtu ameongea alafu na mradi, lakini pia isifahamike kuwa unakurupuka tu kuradi, la, umemfikishia kwanza. Maana ukimfikishia shekhe unapata faida nyingi sana. Ukimfikishia unaweza ukapata hata hoja zake Anategemea na ukapata muda wa kuzibomoa. Hivi ndivyo ulama wanasema. Naam.